Hiyo hali ya kuchangamkia hilo zoezi. Baadhi ya wananchi kutokupata maeneo yenye hati, kukata maeneo yenye hati miliki na kuwauzia watu inapelekea ucheleweshaji wa ukamilishaji wa michoro maeneo hayo. Yaani unakuta eneo kama hili lina hati miliki tayari, alafu linakatwa viwanja linauzwa bila wale wanaonunua kuambiwa kwamba kuna hati miliki. Kwa hiyo inapokuja sasa kwamba ifanyike zoezi, unakuta ile eneo lina wakazi 100 lakini ndani yake lina hati moja ya mtu mmoja. Sasa hiyo mtu kupatikana mpaka zifutwe hizo ni shughuli, maana ili ifutwe lazima yule aandike barua mwenyewe. Tumeelewana vizuri jamani? Sasa kama yuko Msumbiji au amekufa ni ishu nyingine, tupate vithibitisho ili tuweze kuweka vizuri. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo imechelewesha zoezi hilo. Lakini baadhi ya wananchi kununua maeneo na kufanya uendelezaji wakati maeneo hayo tayari yaliandaliwa na mipango miji kwa huduma za jamii, mfano masoko, makaburi, maeneo ya wazi, makanisa, misikiti na kadhalika, bila wao kujua. Kwa hiyo leo unakuta urasimishaji umefanyika, wamepeleka ardhi, wanakuta lile eneo lilitengwa makaburi, ile eneo lilitengwa eneo la wazi, lile lilitengwa kama eneo la misikiti. Kwa maana yake ili ardhi iidhinishe, lazima warudi kujiridhisha eneo hilo na kwamba kweli hao hakuna mtu anayemiliki hiyo eneo kwa mipango iliyopangwa. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo tunaomba zoezi linalokuja basi tushirikiane mabalozi, tutambue maeneo yote yenye migogoro hiyo tuweze kuyamaliza. Hao wanakuja kukwamua. Maana yake kama ni michoro inafutwa, inafutwaje? Ni sisi tushirikiane kwenye zoezi hili. Mheshimiwa, kipekee naomba niwapongeze mabalozi kwa ushirikiano mkubwa kwenye zoezi hili. Naomba niwapongeze kwa moyo wa dhati kabisa. Ilikuwa kazi ngumu, kama nilivyosema awali, mkandarasi mwenyewe alikuwa ni chuo cha Morogoro. Kwa hiyo kuna muda akina Gesa wanakabwa, hata pasenti hairudi ile inayotakiwa kwa tuliokubaliana kwa mabalozi, lakini bado waliendelea kutuvumilia na kufanya kazi. Mungu awabariki, majina yenu yameandikwa mbinguni. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa migogoro, na hapa naomba nipongeze urasimishaji, umetupunguzia migogoro sana. Sasa hizi kesi zimepungua. Lakini kwa kipindi, kwa rekodi zilizokuwepo, tulifanikiwa kusikiliza migogoro ya ardhi 377, ambayo migogoro 104 ilipelekwa Baraza la Ardhi la Kata na migogoro 60 mahakamani. Migogoro 213 tulifanikiwa kuitatua na kuisha. Naomba pongezi hizi pia zirudi kwa mabalozi waliotupa ushirikiano wa kutosha. CCM oye! CCM oye! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa ardhi ni hayo, na ile sintofahamu nafikiri wote sasa tumekaa sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Sasa tukae mkao wa mguu sawa. Mwezi wa 7 tukipiga tu kengele, kila balozi hakikishe eneo lake watu wamepata hati ili tutimize 100%. Lakini nipongeze sana kwa kulipima hili eneo. Wavamizi saizi Kivule hawapo tena. Tujipigie makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa miundombinu, tukianza na barabara, tumefanikiwa kukwangua barabara za mitaa baada ya mvua kubwa kuisha. Bwana, mtupigie makofi jamani. Greda mkuona? Greda mkuziona? Tupigie makofi basi. Haya, barabara ya Kivule kwenda Msongola. Moja. Ujenzi wa lami kilomita 3.3 na mita 500 zimekamilika na taa zimefungwa barabarani. Naomba tuipongeze serikali. Mtakumbuka wakati tunaitoa Chadema tulikuwa na mashimo ya hatari, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Sasa mtu akisema barabara serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haifanyi chochote, mwambie ile lami imejengwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia tuna taa za upendeleo. Mzee Saifu, ziba masikio kidogo. Tuna taa za upendeleo, si ndio? Taa zimeanzia kwa mzee Sahihi kidogo zimeingia kwetu. Ni ishara gani hiyo? Si njema? Tutembee kifua mbele. Hizi changamoto ndogo hizi zinaisha tu. CCM oye! Kwa hiyo tusiwe wanyonge, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini la pili, tunatarajia kuwa na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami stroke zege utaanza muda wowote kuanzia mwezi Julai. Nipigie makofi. Sasa hivi iko hatua ya zabuni na iko kwenye hatua ya mwisho. Kwa tunatarajia mwezi wa 7 tuone kazi imefanya nini, Imeanza, kama sio katikati, mwishoni. Tumeelewana vizuri? Mpaka naingia kwenye kikao hiki nimeambiwa wale walioshindwa zabuni hamna aliyekata rufaa. Maana yake tayari zoezi linafanya nini? Inaendelea vizuri. Angekata rufaa maana yake kuna siku 14 za kusikiliza ile rufaa yao. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tujipongeze kwa hatua hiyo na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mradi huu utakuwa ni wa DMDP. Tumeelewana vizuri? Msumi oye! Msumi oye! CCM oye! Na kwa mchoro uliopo mwenyekiti, tutakuja tushare, tutawarushia pale njia panda, kutakuwa na kivuko cha watoto wetu. Kwa hiyo tutakuwa tumewanusuru. Kwa hiyo tunatarajia Kivule itakuwa ni mpya, sio ile ambayo tumeizoea. Tunashukuru kwa kutuamini, lakini muendelee kutuamini. Kupitia nguvu za wananchi tumemwaga vifusi kwa kurekebisha baadhi ya barabara na serikali kuongeza nguvu kwenye hizo barabara. Na hapa naomba niwapongeze sana wananchi wa Fedha, tuwapigie makofi. Shina la Sadara, shina la Amina Libungui, shina la Asia, naomba tuwapongeze sana. Lakini Chacha Tagare hayupo, pekee tuwapongeze. Ile barabara ya hospitali wamekuwa wakitusaidia sana, tuwapongeze kwa dhati kabisa, wamekuwa wakitusaidia sana. Lakini Sokoine nipongeze pia viongozi wa chama, mwenyekiti wake, katibu. Mwenyekiti upo? Japo leo umetambika, na tambiko la damu kwetu huwa ni zuri. Watu mpigie makofi mwenyekiti. Amekuwa shupavu. Maana tukisema mheshimiwa mwenyekiti, tukisema Chadema Kivule, tunaongelea Sokoine. Hii Kivule haina, ina mtu mmoja tu Bimba. Tukisema Chadema maana yake diwani yuko Sokoine, si ndio? Viongozi wa Chadema wote wako wapi? Sokoine. Tumeelewana vizuri? Lakini tumpongeze mwenyekiti, amekuwa shupavu kupambana nao, kuwajibu hoja. Tumeelewana vizuri? Lakini tumpongeze katibu, wakati mwingine anakuwa ndiye katibu wa kamati ya maendeleo, japo yeye ni katibu wa nini? Wa chama, na mambo yanaenda, hasemi mimi ni chama, wafanye wao, wanaingia. Kwa hiyo tuwape maua yao, tuwapigie makofi sana. Tumerekebisha barabara ya CCM na kuweka vifusi kuelekea kwenye huduma za jamii, mfano shule na zahanati kupitia TARURA. Nafikiri eneo hili linapendeza kidogo, sio? Hata Mgaya saizi najua anatembea na service imepungua kidogo kuingia kwake. Tuwapigie makofi watu wa TARURA. Lakini kipekee naomba tumpigie makofi mkuu wa wilaya aliyetoa maelekezo ya hii barabara kutengenezwa. Maana wakati mwingine tunaona vitu vinakuja tu, havikuja hivi hivi. Mkuu wa wilaya alitoa maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za CCM zitengenezwe na ziendane na hali halisi ya ofisi ya CCM. Naomba tumpigie makofi mengi. Na TARURA ikatekeleza. Upande wa vivuko, Mheshimiwa, tumefanikiwa kujenga vivuko. Kivuko cha Wairanga hadi hospitali ya wilaya. Injinia Mahamba yuko wapi? Hayupo. Ametoka, naomba tumpigie makofi. Kivuko kile ndio kimekuja kuwa msaada kwenye wakati wa ujenzi wa hospitali ya nini? Ya wilaya. Japo ilijengwa na nguvu ya wananchi na baadaye serikali ikatusaidia kumalizia kuweka vifusi na kutengeneza kumalizia kile kivuko, na kupitia kivuko kile tukapata kivuko cha kwa Kichonge. Kwa hiyo nguvu za wananchi zinapoingia, mnaona ni rahisi sana viongozi mlioko madarakani kutumia fimbo hii kuleta miradi kwa wingi. Kwa hiyo niwaombe mabalozi, kama tuna uwezo wa kuhamasisha eneo letu watu kujitokeza kuchangia maendeleo, tufanye hivyo ili iwe rahisi serikali kuishawishi kuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa usafiri, usafiri wa kutoka Kivule sokoni kwenda maeneo yote ya Dar es Salaam, wananchi wanaendelea kupata huduma hiyo. Lakini pia naomba nitangaze hapa kwamba ruti zote za Dar es Salaam tumeshazisajili zote mnazozijua, kwenda Mbagala, kwenda Chanika, kwenda Mbezi, kwenda zote zimesajiliwa. Na naamini baada ya ukamilishaji wa hizi barabara njia zote zitakuwa zimefungua kwa sababu tumeshasajili tayari. Lakini usafiri wa kutoka hospitali ya wilaya kwenda Machinga Complex, Muhimbili, Mnazi Mmoja, Mbezi stendi kuu, mpaka sasa magari 45 yamesajiliwa.
ambapo magari haya yamepungua kutokana na ubovu wa barabara. Hivyo hatua ya ujenzi wa barabara zinazotumiwa na usafiri wa umma zitaanza muda si mrefu. Maana yake tumekubaliana ODC na ndio kilichoenda na ambacho tumekubalika kwamba barabara zote zinazotumiwa na umma zinakuja kutengenezewa kwa mkakati maalum. Kwa naamini hizi daladala sasa zitakwenda kama kawaida zilivyopangwa. Stendi. Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi naomba ni tushukuru Mungu sasa itajengwa kupitia mradi wa DMDP. Na pia kufuatia ziara mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa maelekezo ya hospitali ya wilaya Kivule kujengwa stendi ambayo itahudumia wagonjwa na wakazi wa maeneo hayo. Iko kwenye hatua ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji. Waliokuwepo nafikiri watakumbuka maelekezo aliyoyatoa, si ndio? Kwa hiyo iko kwenye hatua hiyo, kila mtu aliombee sasa ili liweze kufanikiwa vizuri, na mkurugenzi yuko tayari kulitekeleza hilo. Usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaingia madarakani hakukuwa na mkandarasi yoyote anazoa takataka Kivule, kata nzima. Tunawatoa Chadema. Cha kwanza tuliahidi kwa wananchi kwamba tutahakikisha taka na usafi wa mazingira unafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, usafi wa mazingira Kivule ni mtambuka na mfumo wa uzoaji wa taka kwa mitaa ya pembezoni imekuwa changamoto. Kwa sasa kuna mkandarasi aliyeletwa na ofisi ya mkurugenzi kupitia kanda namba 6, anaitwa Badik Investment. Amekuwa akizoa taka kwa shilingi 2,500 kwa kaya. Changamoto ya upande wa mazingira, cha kwanza ni ushiriki mdogo wa wananchi katika kulipa taka, na hii imekuwa ni kero kubwa, si tu Kivule, kwa kata zote za pembezoni, na ndio maana ikitangazwa tenda ya taka huku hakuna anayeomba. Wananchi wana maeneo wanaamini wanazika, wengine wanatupa sijui kwenye mifereji, wengine wapi. Kwa unakuta mkandarasi akija nyumba 50 afu wanalipa watatu, kesho hawezi kurudi. Na hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo kipekee nipongeze shina namba 20. Shina namba 20 kupitia katibu amekuwa akituma ujumbe kwa wananchi wake wote, kesho taka zinakuja na tayari ameshafanya nini? Organization. Shina namba 5 fedha, niwapongeze. Shina namba 2 CCM, na usafi ule wa mwisho wa mwezi tumekuwa tukimtumia sana Bwana Mtunda, tumekuwa tukimtumia, ndio jalala letu. Ikifika usafi wa mwisho wa mwezi naambia Mtunda tunakuja CCM, tunamwamsha alfajiri. Naomba tumpigie makofi. Kwa hiyo imekuwa kuna changamoto ya ushiriki mdogo wa wananchi, lakini pia elimu ya utunzaji wa mazingira na usafi bado inahitajika sana katika jamii yetu. Bado sana. Nikisema sana nafikiri mnaelewa. Bado sana. Hata mabalozi tunapata tabu sana kuwaelimisha swala la uchangiaji. Kwa hiyo linahitaji msukumo. Lakini changamoto nyingine ni miundombinu mibovu. Miundombinu mibovu. Kutokufikika, kutokuwa rafiki kwa kufikika baadhi ya maeneo. Kama wakati wa mvua kuna maeneo hata mkandarasi unaweza ukamlazimisha, lakini mwenyewe unaona kabisa hawezi kufanya nini? Kufika. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hili mwenyekiti linachukuliwa kama changamoto, na naamini miundombinu ikishakaa vizuri inawezekana sasa zoezi hili likafikia asilimia kubwa. Lakini niwapongeze, kutoka zero mpaka sasa ni hatua kubwa. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa ulinzi na usalama tumefanikiwa kufungua kituo kidogo cha polisi Kivule na kupangiwa askari wanaofanya kazi katika kituo hicho. Na naomba tuwapongeze wote mabalozi wa mwanzo, lakini kipekee nimpongeze Mzee Gesaya aliyeanzisha ule ujenzi wa kituo cha polisi. Maana mafanikio usipowashukuru watangulizi utakuwa unafanya kosa. Alijenga yeye, ikaja Chadema haikufanya chochote, si ndio? Ikarudi CCM, kituo kikaanza. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kushiriki kwenye ujenzi wa kituo kikubwa cha polisi kwa kushirikiana na kata, na sasa tuko kwenye hatua ya upauaji. Imeshafika Gebo. Kuna ngapi amefika pale nani misitu? Mmeona eh? Tujipigie makofi, ni hatua kubwa. Maana ulinzi unapoimarika ndio maendeleo yanafanya nini?
Yanakuja. Kama maendeleo hakuna, maana yake kama ulinzi hakuna, maana yake maendeleo pia hakuna. Ulinzi na usalama, tunao askari wa kutosha. Pia kituo cha polisi Kivule pia kimeanza kukesha masaa 24. Ni hatua kubwa, jipigie makofi. Tumepunguza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii yetu kwa kushiriki moja kwa moja kwenye kampeni ya kumaliza au kuondoa ukatili, ubakaji, ulawiti, vipigo na kadhalika. Maeneo ya shule zote za msingi na sekondari zimeundwa kamati mbalimbali za wanafunzi na walimu, zimetusaidia sana. Hivyo tunawapongeza wajumbe wote, wajumbe kwa ushirikiano waliotoa. Hapa kipekee naomba tumpigie makofi mengi sana mtendaji wetu wa mtaa. Ana deserve, si ndio? Mtendaji wa mtaa, naomba usimame. Naomba usimame. Tumpigie makofi mengi sana. Ni mwanamke shupavu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti amekuwa akiitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Swala hili la ukatili amelisimamia bila kupepesa macho. Ndugu zangu akina Boteto siku hizi panga hazipigi, siku hizi wanapeleka kanga kama msumi. Tuwapigie makofi. Maana zamani akina Boteto ilikuwa hamna kanga, ni makofi. Lakini sasa hivi Boteto anaita bebi na mambo yanaenda. Mtendaji oye, tumpigie makofi mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ya wizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, na hapa tunawapongeza viongozi wote wa chama waliotoa ushirikiano. Tujipigie makofi. MG, ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi nikisema wajumbe wangapi wanao? Nyosha mkono ulinzi shirikishi. Wenye ulinzi shirikishi nyosha mikono. Yu. Nyosha. Unaiona hali halisi Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye. Shina namba 5 fedha, naomba tulipigie makofi mengi sana. Kuanzia mtangulizi wake Bwana Tadei na hata baada ya kufanyaje ya kupokea Doto, ulinzi umeendelea kuimarika. Mwanzo walikuwa mabosi walivyoibiwa sana, wakaja tukakubaliana polisi mkuu wa kituo. Mwanzo kule ndio palikuwa pagumu. Ukiongea swala la ulinzi kule, kila mtu ana mlinzi kwake na wanamiliki bunduki, sio? Sasa kilitokea kisa kimoja, wakalazimika sasa, mwenyekiti, tukae tukubaliane. Na toka siku hiyo ndio wameongoza kwenye ulinzi. Naomba tuwapigie makofi. Maana alishushwa mtu chini na godoro likaondoka. Yaani wameiba mpaka na godoro uliolalia wewe na mkeo. Alafu unaamshwa saa 4 unakuta wote mmelala chini. Cha kwanza unafanyaje? Kwa wale wanaume tunafanyaje? Unamwangalia mkeo. Cha kwanza unajipapasa kwanza mzima, alafu ndio muangalie mkeo. CCM oye. Baada ya pale ulinzi umeimarika pale. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa, swala la ulinzi pia lina changamoto, lakini pia niwakumbushe tu ndugu zangu, tunatukanwa sana, hamna kilichofanyika CCM, si ndio? Na wengine wana CCM wanasema mwenyekiti hamna alichofanya. Wakati tunachukua uongozi kutoka Chadema, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwakumbushe, bodaboda walikuwa wanakufa kwa ratio ya 4, 5, 3 kwa siku. Mnakumbuka? Waliokuwepo Kivule wakati huo. Maana inawezekana wengine wamehamia. Tumeona vizuri jamani? Yaani tumetoka tu kutangazwa washindi siku wamekufa bodaboda watatu. Bado tunaenda kuapishwa bodaboda mpaka wazee wenzangu tukaulizana mbona mambo magumu? Lakini swala la kusimamia ulinzi shirikishi ni swala la kujisacrifice. Tumeelewa vizuri jamani? Bodaboda zinaibiwa tena? Wamebaki vidokozi tu waliopo. Si ndio jamani? Basi tupigiane makofi kwa kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Sio wanyonge. Hata hao wanaopiga kelele sijui wanafanyaje? Wanaandika kwenye mitandao wanafanyaje? Wanatafuta kitonge. Wasakatonge. Walikuwa wanalala saa 11 wale. 11 Kivule yote kimya, si ndio? Zinarindima tu bu bu bu. Fedha kule. Kule kwetu Sokoine mzee, si ndio? Yanapigwa mabaruti tu. Watu saa 12, si ndio kombo?
Kila mtu kawai kombo kapaki gari, haendi tena ruti ya mwisho. Wote tunaingia ndani, zinapiga. Leo hii tunatembea mpaka saa 8. CCM oye! Na hilo ndio jambo kubwa la ulinzi, na haya mengine yote mbwembwe. Ulinzi na usalama. Naomba tujipigie makofi mengi. Inawezekana sitasifiwa, lakini kwa hili majina yetu yameandikwa mbinguni. Hatujisifii sana. CCM oye! Mzee Mnili anajua. CCM oye! Mheshimiwa, swala la postcode, mtaa huu ni miongoni mwa mtaa uliofanikiwa kuhesabiwa siku ya sensa na wananchi walitoa ushirikiano wa kutosha. Idadi ya vibao ambavyo vilifungwa ni 1300, kila kibao shilingi 8,000, ambayo imepelekea makusanyo kwa kushirikiana na mabalozi ulifanikiwa kukusanya milioni 10,400,000. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Uhitaji, nyumba nyingi hazina namba, na hili na ndio uhalisia, si ndio? Kuna wengine walikuwa hawataki kabisa swala la namba, si ndio? Baadaye ndio wakalihitaji, na zoezi limeshafanya nini? Kwa kuna baadhi ya maeneo tulienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa gharama zetu, lakini tunaamini serikali ina mkakati maalum. Na kwa sasa lami ikisha kaa mambo yote anafanya nini? Tumeelewana vizuri? Maana sasa hizi utaratibu wanatengeneza lami, wanaweka majina ya mitaa, wanaweka mataa, lakini nyumba za eneo hiyo zote lazima zipate nini? Siwe na vibao vya namba. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo inawezekana tukalitatua kwa wingi, lakini kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze mabalozi hao. Wamefanya kazi kubwa sana kwenye hili zoezi. Mifugo. Serikali yetu iliona ni bora kutambua mifugo iliyopo ndani ya Tanzania, hivyo walitoa elimu ya uwekaji hereni kwa mifugo. Kwa mtaa wetu tuna ng'ombe 1750, tujipigie makofi. Zikiwepo za Gesaya tupige makofi. Kuna mbuzi 1000 tupige makofi. Kuna kondoo 1000 tupige makofi. Changamoto elimu hii bado wananchi haijawafikia vizuri. Na kimsingi zoezi hili lilipokuja kuna wengine wenye mifugo walikuwa hawataki kuhesabiwa, si ndio mzee Gesaya?
Hata mbwa hawakweli.
Walikuwa hawataki kabisa. Kwa hiyo ni zoezi gumu. Yaani ukienda kwa mfugaji unasema mimi ni afisa mifugo nimekuja kuhesabu, anasema mura mmekuja kuchoma sindano ng'ombe wangu afe, ndakutoa na panga hapa. Kwa hiyo ilikuwa zoezi kidogo gumu, lakini kufanikiwa kupata hiyo sensa, naomba niwashukuru sana mabalozi. Matarajio yetu ya mtaa, tunatarajia kuufanya mtaa wa Kivule kuwa kituo cha uchumi kwa kujengwa soko la Kivule na halmashauri ya jiji soko la kisasa. Soko la kisasa. Mbele litakuwa gorofa na nyuma mambo yatawekwa vizuri na miundombinu itakaa vizuri. Kwa wale wenye vibanda pale wasiwe na wasiwasi. Kuna awamu ya kwanza watalipwa fidia watoke, ili baki eneo wazi, litakalobaki litakuja awamu inayofuata, na tumekubaliana hilo, na naomba niishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mambo mawili, ikiwahi DMDP manake halmashauri itamalizia upande wa pili, ikiwahi halmashauri DMDP itamalizia upande wa pili, mkurugenzi atafidia tu. Umeelewana vizuri? Muda wowote kuanzia sasa, michoro tayari, fedha ipo, inasubiriwa kufunguliwa nini? Si bajeti inaisha. Wakifungua tu chwa, soko linaanza kazi. CCM oye! Na hiyo ndio walikuwa wanaisubiria wapinzani, tumeshaimaliza tayari, maana hawana lingine la kusema. Lakini pia kuwezesha kuwekwa lami baadhi ya barabara muhimu za mtaa. Hapa kuna kilomita 3 kama nukta 8 imeshakamilika, si ndio? Kwa hiyo kuna barabara zitalishwa kuingia ndani. Sisi tumeona vizuri, ikiwepo hii ya zahanati, ya huduma ya jamii, hospitali ya wilaya tayari inapigwa lami yenyewe, hiyo haina ubishani, lakini lami hii inaenda kuzunguka Tariano mpaka njia 4. Kwa hiyo itapita mpakani wa mtaa wetu na kata yetu. Tumeelewana vizuri? Sasa mtu asiniulize Msongola. Sisi kwanza tumeamua tutoe mwiba wa tako. Tukae chini tutoe mwiba wa mguuni. Tunaanza na watako kwanza, sawa jamani?
Kwa hiyo inazunguka kwenye kata yetu mpakani mpaka njia nne, inaenda kutokea Majoe Pugu. CCM oyee! Kwa hiyo DMDP inayofuata ndio itaunga pale kipande kilicho baki, lakini kata yetu itakuwa imezungukwa karibu mpakani kote. Na hapa tumpigie makofi Mzee Gesaya. Tulikuwa na ugomvi wa mpaka, lakini kuna haramu nyingine na faida, si ndio? Sasa Mzee Gesaya alikula haramu lakini ina faida. Tumeelewana jamani? Tumpigie makofi. Alisogeza mpaka, leo tumepata pale hospitali na tumesimamia sasa, yote ni kata ya Kivule. Na DC amesema ibaki kama ilivyo. CCM oyee! Haya, kuhakikisha wafanyabiashara wanapata leseni na kulipa kodi. Jamani, zoezi limeenda vizuri, si ndio? Zoezi limeenda vizuri la leseni, si ndio? Si limeenda vizuri? Waliokata leseni wamekata leseni na wanalipa kodi ambayo inatusaidia na sisi kudai nini? Maendeleo. Tumeelewana vizuri jamani? Na kata yetu tukiwa walipa kodi wazuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa walipa kodi wazuri kwenye ile grafu yao wakiangalia wanaona Kivule inalipwa vizuri, vipaumbele vingi vinakuja. Saizi vinakwenda kimahusiano tu, lakini upande wa ulipaji kodi tulikuwa tuko tumeelewana vizuri. Kwa mkimwona mtendaji anapita huko na timu, maana yake ni harakati ya kuinyanyua ili Kivule pia onekane na mapato. Tumeelewana vizuri jamani? Inakuja rami lakini mapato yanatubeba. Linajengwa soko lakini wafanyabiashara wake wamekata nini? Kodi. Tumeelewana vizuri jamani? Lakini pia kuimarisha miundombinu ya umeme. Mtaa wetu wa Kivule umeanza kujengwa, wameshanunua TANESCO eneo la kujenga substation ya umeme. Wote mtakubaliana umeme ni mdogo, si ndio? Sasa imeshanunuliwa eneo na muda wowote wataanza kujenga substation ya umeme pale kwenye shina namba ngapi? Shina namba 11. Kwa hiyo naomba tujipongeze, na ofisi pia ya TANESCO baada ya ukamilikaji itafunguliwa Kivule. Kwa hiyo tutakuwa tuna haja ya kwenda sehemu nyingine. Yote hayo ni maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna mpango wa kujengwa hostel ya chuo cha sekta ya afya eneo la zahanati. Shina namba 20. Shina namba ngapi? 20. Namba 1, si ndio? Wenyeji namba 3, namba 4. Tukae mkao wa kupokea hizo fursa. Maana kutakuwa na wanafunzi hapo karibu kuanzia 800 mpaka 1000. Maana wananchi wetu hapo watakuwa wamepata fursa ya nini? Ya kupandisha uchumi. Tumeelewana vizuri jamani? Lakini pia kuanzisha chuo cha uuguzi, maabara pamoja na pharmacy katika hospitali ya wilaya Kivule. Naomba tuwapongeze kamati nzima akiwepo Nurusudi waliokubali jengo lile kuliachia liwe chuo, na sasa itaanza muda wowote kwenye financial year hii inayokuja. Sawa jamani? Lakini kujenga daraja la Mto Mzinga maarufu kama njia panda kwa Msumi bomba mbili, tayari limeshafanyiwa upembuzi na tayari linasubiriwa tu kipenga kikianza wafanye nini? Wamalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe shukrani. Uongozi wetu wa serikali ya mtaa unatoa shukrani kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi matawi yote, tuwapigie makofi. Uongozi wa CCM kata, pigie makofi. Mkuu wa wilaya, mbunge wa jimbo la Ukonga, diwani wa kata ya Kivule, wajumbe wa mashina wote, wajumbe wa serikali za mitaa wote, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, TARURA, kamishina wa mamlaka mapato ya forodha TRA, mkurugenzi wa Kivule Garden, Kivule Veteran, mkurugenzi na mmiliki wa Daddy's English Media, mkurugenzi wa Hope School, mganga mfawidhi wa na bodi ya zahanati, bodi ya hospitali ya wilaya Kivule, walimu wakuu, walimu wote wa shule za msingi na sekondari zilizopo kwenye mtaa wa Kivule, taasisi za dini zote katika mtaa wa Kivule na wananchi wote na viongozi wote mliopo hapa kwa ushirikiano wao mkubwa wa kuboresha maadili na maendeleo kwa ujumla katika mtaa wetu. Lakini shukrani za kipekee zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo walikubali kujengwa daraja la Sirari. Na wakumbuka tulikuwa tunavuka na mapipa pale, madumu, si ndio? Na wengine vile vivuko vya kijeshi tulikuwa tuviwezi vile. Imewekwa ngazi hapa na kule, ukifika nusu unatetemeka miguu, si ndio? Na wakumbusha lilijengwa baada ya kuiondoa Chadema. Tujipigie makofi. Kwa hiyo anayesema tumefanya nini, moja wapo mwambie anafika kwake vizuri, na anawahi kwenye familia vizuri, na anawahi kwenda kusaka tonge vizuri, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilijenga daraja la wapi? La Sirari. Na leo pale tunaumulika na mataa, sio? Mheshimiwa Mwenyekiti, wameonyesha upendo mkubwa kwa wananchi wa Kivule, wameibadilisha Kivule. Kwa sehemu kubwa Kivule imebadilika, tukubali, si ndio jamani? Imebadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya mtaa wa Kivule. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha pamoja na viambatanisho vyake. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hujawasilisha bado, wanakabidhi mwenyekiti.
Naomba nikabidhi kwenu wote. Wote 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 wawili.
Makofi jamani, makofi hayatoshi hayo jamani, wa mabalozi. Makofi jamani, hayatoshi hayo kweli. Mwenyekiti wewe, mwenyekiti vipi mpaka urudi? Mwenyekiti. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Mwenyekiti kasema,
Tuunganishe chama wa Tanzania.
Amosi kasema,
Tuunganishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania.
CCM oye! Acha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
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 CCM, CCM,
Chama cha Mapinduzi CCM namba wani.
CCM wa Tanzania.
Chama cha Mapinduzi CCM namba wani.
CCM, CCM,
Chama cha Mapinduzi CCM namba wani.
wanajua
CCM namba wani.
na mabalozi wanajua,
CCM namba wani.
na mwenyekiti wanajua,
CCM namba wani.
vijana wanajua, CCM namba
Wembe ule, wembe kupita ule, wembe ule,
ushindi, wembe kupita ule ushindi,
wembe ule,
wembe kupita ule ushindi, wembe kupita ushindi.
wembe ule ushindi.
Wataweza? Hawezi.
Kivule bwana.
CCM oye!
Oye!
Ndugu zangu, wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, mmeupokea?
Ndio.
Tumeupokea.
Mmeupokea?
Ndio, tumepokea.
Haya, kama mmeupokea jambo jema. Kufuatana na muda, ibidi tupitie ukurasa kwa ukurasa. Kama kuna jambo hapo kwenye ukurasa ndio pa kuzungumza.
CCM oye! Jamani, tusikilizane, tuokoe muda kidogo. Mwenyekiti anatuongezea kikao, anasema tupitie ukurasa Hadi ukurasa. Nadhani hizi kaprasha tunazo mezani kwetu.
Ya.
Sasa tukisema ukurasa wa kwanza, tukitoka usirudi tena. Ukurasa wa kwanza kama kuna jambo lolote.
Imeenda hiyo.
Ukurasa wa pili,
Imeenda hiyo.
ukurasa wa tatu,
Imeenda hiyo.
ukurasa wa nne,
Imepita hiyo.
ukurasa wa tano,
Imepenya mwenyekiti.
ukurasa wa sita,
Tuendelee.
ukurasa wa saba,
Hamna tabu,
Tumeona jamani, hakuna shida jamani, tumeshaelewa.
ukurasa wa nane.
hamna shida.
Tumemaliza mwenyekiti. Ah.
Kurasa 8 signatory hapo.
Nadhani tulichopokea utekelezaji wa ilani una kurasa 8 na tumeenda mpaka mwisho.
Ndio.
Wanasema Kiswahili sasa imeenda.
Hiyo imeenda mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Imeenda hiyo.
Maana yake ukurasa huu hatuna swali lolote la kuuliza. Tumeishaelewa tayari. Haya, mwenyekiti. Kama kuna mtu mkaribisha mwenyekiti kabla tuendelee na utaratibu mwingine. Kikao.
Ndugu wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, kwanza nishukuru kwamba utekelezaji umepita vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ndugu zangu, hapa kuna wazee na wazee umesema nini?
Tunu ya Taifa.
Basi kama kuna la kuongezea, na mimi mwenyewe nimekuwa mzee naungana na wenzangu hao. Basi kama kuna mawili matatu, mzee Gasaya.
Sawa. Wazee
Tume ya Taifa.
CCM hoye!
Oh,
Oye!
Ilani safi.
safi
Mwenyekiti Amos safi.
safi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Ndugu zangu viongozi wa mashina, halmashauri kuu, matawi yote matatu, tawi la Kivule kwa fedha na kwa Sokoine, niwaombe kwa heshima kuu, tunao wazee kwenye maeneo yetu. Wale wazee ni jinsi zote mbili, me na ke, miaka 50, 60 kuendelea. Kwa hiyo kuna ambao hawana uwezo wa kupata bima za afya. Kwa hiyo tuwaorodheshe kwenye maeneo yetu, tuyalete katika ofisi za serikali za mitaa. Pale tutayapokea, tutayapeleka kwenye ofisi za ustawi wa jamii kata, ili waweze kwenda kupatiwa bima za afya kwa wale ambao hawana. Mheshimiwa viongozi wa zahanati na hospitali, tunaomba wazee wanasema wanapopata zile bima za afya, malalamiko ya wazee yatapitia kwenye ofisi za serikali za mitaa, yataletwa kwenu rasmi ili muyaweke kwenye ajenda na mpango maalum. Huduma wanapofika pale, kuna baadhi ya madawa wanaambiwa hayapo, waende kununua na uwezo hawana. Kwa hiyo waangaliwe namna ya kuweza kupatiwa huduma hiyo. Cha pili, wapatiwe dirisha la wazee maalum ambao wakifika pale wasije kusukumana na watu walio shiba, maana wapo ambao huwa wameleta wagonjwa wao, lakini wagonjwa wao wakati wamekaa kwenye benchi, wale sasa wanasukumana na wazee, wazee wanakuwa hawana uwezo. Kwa hiyo waandalie dirisha maalum ili waweze kuwa wanapofika pale wapatiwe huduma kikamilifu. CCM hoye! Wazee hoye! Wazee watarajiwa hoye! Asanteni na washukuru sana.
Baada ya kusema hayo, kusikia wazee tunu ya taifa, karibu mwenyekiti mwenzangu Bwana Ramadhani Mbawala, ulitoka umepata ajali, tumeanza sisi, wewe ulikuwa hupo. Sasa hebu ongeza mawili matatu kama unalo la ziada hapo.
Karibu sana.
CCM oye!
Oye. Toa kafara wewe.
Ndugu zangu bwana, Wasukuma bwana washenzi sana. Wanatoa kidole changu wasema la moja. Wasukuma washenzi sana, mnikata kidole changu ghafla. Sasa
Unaona mkutano umependeza.
CCM oye! Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu matawi matatu, tumepokea utekelezaji wa ilani kwa shangwe na furaha. Lakini utekelezaji huu wa ilani mbele yake kutakuwa na mkutano mwingine wa wananchi. Kwa sisi tuliokuwa hapa nafikiri tumeelewa maana ya kuitwa hapa. Tumeitwa ili tuelewe. Tukifika kwenye kikao kile cha wananchi, sisi si tena wa kuuliza maswali. Kazi yetu tutamsaidia mwenyekiti pale ambapo atapokuwa anazungumza. Sitotegemea wajumbe wa halmashauri kuu tuliokuwa hapa kwenye kikao kile cha wananchi, na sisi tukawa tunanyosha vidole tunasema tunataka kutoa mawazo au kuchangia. Ni si rahisi. La kwetu kusema ni hapa. Kwa tumeukubali, manake hatuna maswali. Tusije tukawa siku mwenyekiti kaitisha kikao cha wananchi wote wa mtaa wa Kivule, na wewe sasa unasimama tena uliokuwa hapa hapa unanyosha kidole unataka kuuliza swali. Hilo litakuwa sio sahihi. Kwa hili ndio angalizo langu. Baada ya kusema hayo, jamani, muda umeisha. Nimeshaumia, wamenitoa damu wa bwana. Nashukuru sana. Dada fidia wewe subiri.
Amefanikisha kikao.
Kweli kikao kimechangamka.
Kwa mambo yaliyokwenda kuyazungumza mwenyekiti, na tunashukuru kwa ushirikiano wenu toka tulivyoanza mpaka tunapofikia hapa karibia kuhitimisha. Mungu awabariki sana.
Amina.
Nashukuru ushirikiano wa wajumbe wa mashina, tunashirikiana nao vizuri. Kama kuna sehemu tumekwama, tunapata sana ushirikiano kwa wajumbe wa mashina katika kazi zetu. Mungu awabariki sana.
Amina. Sasa si hilo utaka kuondoka nalo, mwenyekiti wa mtaa wa Magole.
Dumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, halmashauri kuu ya matawi matatu ya mtaa wa Kivule, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Awali ya yote, kwanza tunabudi kumshukuru Mungu sisi wenye viti wote wa Kivule, kwa sababu sio siri jamani, Kivule kazi tumeifanya, hatujisifii, kazi imefanyika, sawa eh? Lakini kazi hiyo mlotutuma nyinyi wenye chama chenu, sawa jamani. Hii kazi ambayo imefanyika hii, nyinyi ndio wenye chama chenu, sisi mmetuweka tu makamisa juu pale, lakini nyinyi huku mkipata malalamiko mnakayotupa yale, na sisi ndio tunayafanyia kazi. Kwa hivyo tumetenda haki Kivule, na mkienda kwenye kata nyingine huko Kivule tunasemwa vibaya, pesa nyingi zimeingia Kivule za serikali, hasa jimbo la Ukonga. Kivule imeingiza pesa nyingi, hela nyingi sana za serikali zimefanya kazi Kivule. Mheshimiwa diwani na sisi kazi yetu kumsumbua diwani, diwani tunamsukuma mbele huko anakwenda, tunanuniana, tunagombana, lakini mwisho wa siku anakwenda kwa sababu ya nyinyi wana CCM. Lakini diwani naye tunamtuma anafika vizuri. Kwa hiyo katika kata ambazo tumepata hela nyingi za serikali, sisi tunaingia vikao vingi sana kata ya Kivule. Tujipigie makofi jamani.
Wewe mwenyekiti ukawahi kusoma maneno marefu, shukuru.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini nyie ndio wajibuji serikali imefanya nini Kivule. CCM oye!
Oye, sahihi. Upendeleo huo. Nyanyuka, toa neno kwa kifupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Mimi hapa shukrani. Chama
We nani?
Nijitambulishe.
Nasimama tu hapo. Nani we?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunikumbusha. Mimi naitwa Ismail Ibrahim, mwenyekiti wa mtaa wa Kerezangi.
Sasa je?
Chama sahihi, serikali sahihi, imefanya kazi sahihi.
wakati
Asanteni sana.
We wa kisasa.
CCM oye!
CCM oye!
Nenda na muda.
Mimi sina la kuongeza, ni kuwashukuru wajumbe, asanteni sana. Mungu awabariki sana na kumshukuru mtoa utekelezaji wa ilani yetu. Tumeiona serikali yetu imefanya mambo makubwa.
Dada mwanasiasa wewe.
Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mstaafu wa kata ya Kivule Nyunguru, hebu toa maneno mawili tu, wewe ndio bingwa wa maneno wewe.
Kusifia wanawake wa watu.
CCM oye!
Oye.
Nimeambiwa maneno mawili, hilo la kwanza maana nisipoteze muda.
La pili tayari.
La pili, CCM oye! Hilo la kwanza. La pili, ngoja nimalize la pili, msamehe. Mimi nashukuru mwenyekiti na kamati yake, mwenyekiti wa mtaa, kwamba ametuletea kitu ambacho sisi tunaweza tukatembea nacho barabarani. Maana tulikuwa tujui, tunaviona tu vitu, lakini bahati nzuri tumeshaambiwa kwamba kuna umeme, kuna nini, kuna nini. Hiyo ni utekelezaji. Sasa na sisi huku tufanye hivyo, tusiwe mabubu. Mimi shida yangu sisi tuweka wiki, tusiwe mabubu. Tumekuja kuambiwa na bahati nzuri tulikuwa hatujui, na sasa tumeambiwa tukaseme na watu. Mwenyekiti, nimemaliza. CCM oye!
Asante sana.
CCM oye! Anafuata mjumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Kivule, pili mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Kivule. Karibu Bwana Hussein, wakati nilipokuwa tunatambulisha wewe hukusema jambo lolote. Sema kwa dakika moja.
Alikuwa anashughulika na picha.
Karibu.
CCM oye!
Oh.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na meza yako na wajumbe wenzangu wote wa halmashauri kuu. Kipekee nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule na watendaji wake na jopo lake lote kwa utekelezaji mzuri wa miaka 5 wa ilani hii ya CCM ambayo tuliinadi, tuliitangaza na sasa imetimia na inakwenda kumalizika, ikiwemo soko kama vile ambavyo imesomwa ama imeandikwa kwenye ilani hii ya utekelezaji.
Naitwa damu.
CCM oye! Nawashukuru sana.
Asante.
Walikuwa na amani. Sema jambo lolote.
Kakaa tu. Tena watu hawamjui.
Karibu useme jambo lolote.
Na hawakujui bwana, umeona afisa mmoja kavaa koti ndani.
CCM oye!
Oi.
Mimi naitwa Inspector Charles Kishai, kaimu polisi kata mkuu wa kituo cha Kivule. Kwa nini polisi kata ilianzishwa? Imeanzishwa kwa sababu polisi, yani askari hawakuwa karibu na chama. Chama wakasema nendeni na nyie pale mpate zawadi ya chama. Waliwaweka watendaji wanakuwa wanawachungulia, wakasema nendeni na nyie polisi mwe mnawachungulia, wakiuliza eti wanafaa, wanafaa. Kwa hiyo tumshukuru Amosi, anafaa. Asanteni sana.
Haya. Karibu. Sasa ndio bingwa.
CCM oye!
Wewe ndio bingwa wa siasa wewe bwana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sasa zimeisha hapo.
Ndugu viongozi wenzangu, meza kuu, ndugu zangu wazee mliopo hapa, ndugu yangu mzee Nyunguru, waheshimiwa sana wenye viti wa mashina, na hili leo limethibitika hapa. Tumeona mwenyekiti wa serikali ya mtaa hamalizi maneno 10 bila kuwataja wenye viti wa mashina. Ni jinsi gani ninyi ni Chama cha Mapinduzi kweli kweli, mmekuwa mkimuona hapa. Lakini ndugu zangu, kwa kweli nimekuja hapa, nimeanza Kerezange, nikawa niko Magole na leo nipo Kivule. Kwa nini? Kwa sababu sipendi sana kuelezwa, napenda sana kuona mwenyewe na kusikia jinsi mambo yalivyo. Sasa kwa maneno haya machache ni wapongeze kamati nzima ya serikali hii ya mtaa, wakiwemo mtendaji pamoja na mwenyekiti wa mtaa. Kiukweli mimi nilivyo, ukifanya baya nakwambia hapo hapo haya mabaya, lakini ukifanya mazuri tunasema haya mazuri. Mwenyekiti, tukupongeze sana. Ndugu zangu viongozi, nimetembea kwenye mitaa hii mitatu, lakini hapa nimekuta kuna baadhi ya vitu ambavyo hivi Tukiweza kuvizungumza, naomba na mitaa mingine nayo ikafanye hivyo. Nimeona hapa kuna mwakilishi wa mwalimu mkuu, lakini mitaa mingine sikuona. Ni hivyo yupo eh? Kwa hiyo hapa mnanipa picha kwamba mpo karibu sana na walimu, na walimu ni kila kitu, niwaambie ukweli. Hongereni sana mtaa wa Kivule.
Na mwenyewe mwalimu, hakuna shida.
Lakini nimeona kuna wazee 94 wamepata bima ya afya. Hili kama sikulisikia kwingine. Ndio maana nikasema kuna vitu tofauti lazima tuviseme na vifanyiwe kazi. Wazee wametutumikia sana, sasa ifikie wakati na sisi tuone namna ya kwenda nao. Naomba mitaa hii muendelee kushirikiana, muendelee kushirikishana uzoefu ili yanayowezekana hapa yawezekane na pale, ili Kivule yetu iwe inafanana. Lakini pia niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi matawi haya matatu. Kazi nzuri ambayo leo tunaiona hapa tunapiga makofi ni usimamizi wao mkubwa kuisimamia serikali. Na ndio leo imetufikisha hapa tulipofika. Hongereni sana viongozi wa matawi haya matatu. Ndugu zanguni, viongozi mlioko hapa, Kivule ina wananchi wengi sana, si ndio? Lakini leo mpo hapa viongozi wachache. Ina maana ninyi mmepata uongozi. Aliyefanya mpate uongozi huu si nguvu zenu, bali ni Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ameona kwamba akiwaweka muwe viongozi, mtakwenda kuwatumikia watu wake kwa uadilifu. Hilo nawakumbusha muendelee kuwa nalo. Nasema hivyo kwa nini? Hapa nimeona shule zetu hizi ndio zinagusa wananchi wetu, si ndio jamani? Nimeona kulikuwa na michango karibu ni 2500, si ndio? Lakini michango hii imekwenda imepungua mpaka 1200. Huku ni kwa ajili wananchi wetu. Niwapongeze sana hawa viongozi. Lakini pia niwaombe viongozi, ikiweza kutoka 1200 pia ikawa 1000 ikiwezekana, naomba iwe hivyo ili wananchi wetu waendelee kupata nafuu ya maisha. Tunaelewa na jamani? Na mimi napenda sana watu wanaojikita zaidi kuwahudumia wananchi hawa. Kwa kweli niseme nimefurahishwa sana na mambo haya tuliyoyaona hapa. Lakini ndugu zanguni, nimeona leo mko hapa kwa umoja wenu, mmeshikana kweli kweli. Lakini tuelewe tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi huku tusije tukaanza kutofautiana shauri ya uchaguzi. Sisi ni wamoja. Tuwe wamoja sasa, tuwe wamoja wakati wa uchaguzi, tuwe wamoja na baada ya uchaguzi, tushirikiane. Lakini niwakumbushe kitu, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata ndugu zangu ambao mtaingia kwenye kinyang'anyiro hicho, basi mlijue hilo kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuingie tugombee tukilifahamu hilo. Lakini kwenye nafasi ni moja, kuna kushindwa na kushinda. Isiwe sasa ikawa nongwa, mambo hayaendi. Tunahitaji Kivule yenye utulivu, Kivule iliyo imara, Kivule yenye mshikamano na ushirikiano. Lakini nyingine niwakumbushe ndugu zanguni, mimi nimekuja hapa kwa upendo wangu kwenu, tushiriki pamoja haya mambo na tuyaone kwamba yanakwendaje. Lakini tukumbuke swala la uchaguzi ni swala la matawi. Uchaguzi huu sio uchaguzi wa kata, mlijue hilo. Uchaguzi huu ni wa matawi, na niwahakikishie matawi ndio mtafanya kazi zenu ipasavyo. Hatutatia mkono, hatutafanya chochote. Na niwaeleze, hatuhitaji kusikia tumetoa maelekezo kwamba labda fulani fulani. Hapana, hatuna maelekezo yoyote. Wagombea hawa ni wa kwenu, sisi tuna uchaguzi wetu ni wa kata, tunasubiri huo. Uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mtaa ni uchaguzi wa matawi. Fanyeni kazi zenu. Lakini niwakumbushe, mtakachokifanya huko ndicho tutakachokisimamia kata.
Sasa huko mkirembana rembana, halafu baadaye umsubiri njiani mwenyekiti wa kata anapita, mwenyekiti unajua yule bwana sisi tuliona hivi, ujue utakuwa umekula wachuya kwa uvivu wa kuchagua.
Na wewe Mswahili.
Mtakachokisema ndiyo kitakuwa ni hicho hicho. Kwa wanaonifahamu wataelewa ninachosema, wasionifahamu watachukulia kawaida, lakini nawahakikishia hayo ndiyo yatakayofanyika kipindi hiki. Sihitaji wala hatuhitaji kama kata changamoto zozote kwa uchaguzi ambao si wetu. Kafanyeni kazi zenu. Lakini mzee Msumi nimeona ananiangalia sana, lakini najua kuniangalia kwake ni shauri ya muda. Lakini ndugu zanguni matawi, mtakapofanya kazi zenu hizo, hakikisheni kwamba mnawasikiliza wananchi. Wananchi ndio wanaoongozwa. Tunaelewana jamani? Si vinginevyo. Tunataka Kivule ni kipindi cha uchaguzi, lakini kuwe kama sio kipindi cha uchaguzi, kuwe na utulivu, na hayo yanawezekana. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisichukue muda mrefu sana. Nilimsahau mwenyekiti mwenzangu pale, lakini nakutambua upo. Tumeelewana bwana? Basi hata nyoosha kidogo mkono mwenyekiti mwenzangu. Ndio. Nakutambua upo. Kwa hiyo ndugu zanguni, sina maneno mengi ya kusema, lakini niseme taarifa hii inaonesha kuna mambo yamefanyika, na niwaeleze kiukweli toka moyoni, nimefurahishwa sana na taarifa hii, na tuendelee kuwapigania wananchi wetu, tuendelee kuwatumikia, tuendelee na ndugu zetu walioko maofisini huko. Msiseme muda umeisha. Muda kuisha ni wewe kutoka ofisini. Naomba muendelee kuchapa kazi kwa uadilifu. Hapa kuna kitu sikukielewa vizuri. Nisikia hii kuna photocopy machine. Hivi hii photocopy machine pale ofisini ni wakija mnatolea kopi au ikoje ikoje?
Ipo ofisini.
Iko ofisini. Wakija mnatolea kopi bure.
Tunatoa baadhi, tunatoa bure. Kuna wakati kwa sababu ya stationery wanaenda kujihudumia kwenye nani, ila kuna watu ambao hawajiwezi kabisa wanahudumiwa na ofisi.
Basi mimi ni shauri hapa, ikiwezekana, na najua hushindwi, utakiwa umeamua, labda uwe hujaamua, lakini ikiwezekana basi hata watu kama wanatoa kwa gharama kubwa, kama wanatoa kitu 100, si ndio? Oneni namna kuzunguka zunguka, basi hata mwatolee 50. Hilo naomba mlitazame vizuri.
Tumelipokea.
Hii itawasaidia wananchi wetu kupunguza makali yao mbalimbali. Ndugu zanguni, nina mengi ya kusema, lakini mzee Msumi kanibana. Naomba tu kwa maneno hayo machache niwaage na niwashukuru sana kwa utulivu wenu, na waona mpo vizuri, mmependeza kweli kweli kweli. Hii ni Kivule. Asanteni sana.
Asante wanachama wenzangu, natangulia kulisema neno hilo la wanachama wenzangu kwa sababu bila kuwa mwanachama huwezi kuwa kiongozi. Ndio maana nasema asante wanachama wenzangu, alafu asante viongozi. Baada ya kusema hayo, lakini kidogo mmenikera ndugu zangu. Sasa huu ni mwaka wa uchaguzi, nisingependa kumuona mjumbe wa halmashauri kuu Dibagula amevaa kanzu kumuonesha shemeji nyumbani. Sisi mashati tunayo, fulana tunazo, basi angalau basi onesha mapambo ya chama. Ni ile nguo inaonesha kijani kijani kama dadangu hapo. Hayo ni mapambo ya chama, sio uniform hiyo. Lakini sasa tena dada yangu tena unavaa nguo kumuonesha shemeji nyumbani, jamani. Haya, mjumbe nimemlaumu mapema kwa sababu nimetoka kazini, taarifa zimenifikia leo. Ndugu zangu, mnapoandaa taarifa tutengeneze vizuri, kwa sababu sijui kumwambia leo, kesho mtu anakuja message inachelewa, sijui WhatsApp, wengine visimu vyetu viswaswadu jamani. Tunasumbuka na taarifa za hizo za nani hii. Ndugu zangu, katika mikutano yetu ni wale ambao watu wana kazi maalum. Kwa mfano wale wenzetu wa upande wa pili wanakuja kutusimamia, hawa walimu. Hawa wanaweza kaja walivyo. Nisema nakwenda tu nimetoka kazini mmoja nakimbia nikasikiza mkutano. Hao jamaa yangu ndo asiguse kabisa fomu huyo. Huyo ndo asiguse kabisa. Ajibu mnakutia kama afisa gani?
Lakini wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, jamani, mnapiga shughuli kama uko maskati ya Omani. Jamani, uso wakati wake. Baada ya kusema hayo, nafikiri mmeelewa sisi viongozi ni watu wazima. Nimefunga kikao.
Utaratibu wa nani, tutaanza na viongozi meza kuu, tuweze kupata maji ya kunywa pale kidogo. Pata mstari hivi hivi.
Wewe umeumia kidole.